Dodoma Jiji wamepoteza mchezo. Nimekutana na miongoni mwa viongozi wa Dodoma Jiji. Kwanza pole na mchezo, mmepoteza hii leo Mwakisambe. Pengine ni matokeo ambayo mmeyapokea kwa mikono miwili.
Ya, tumeyapokea kwa mikono miwili kwa maana ikiwa ni sehemu ya mchezo. Tulijiandaa, ukiangalia msimu huu timu yetu tumesajili wachezaji wengi wenye uzoefu, lakini pia tumechanganya na wachezaji ambao wamecheza ligi kubwa za nje kama mlivyoona wachezaji wa Kongo na kadhalika. Kwa hiyo tuliandaa timu vizuri kwa ajili ya kushindana na Simba, lakini imetokea bahati mbaya tumeweza kupoteza. Hatuwezi kumlaumu yoyote zaidi ya kuwapongeza wachezaji wetu jinsi ambavyo wamepambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wa mchezo. Kwa hiyo matokeo ya kufungwa ni sehemu ya mchezo, tutajipanga kwa ajili ya michezo ijayo ambayo tunaamini tunaweza kufanya vizuri na kusababisha makosa ambayo yamejitokeza. Mwalimu yupo ameona kipi cha kufanya, basi tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Wana Dodoma wasikate tamaa na timu yao. Wachezaji watapambana naamini kwenye michezo ijayo kwa ajili ya kurudisha heshima yetu.
Sawa, mmefanya usajili mkubwa sana wa wachezaji wale ambao wamesha kucheza Simba, Yanga na wachezaji ambao wana majina makubwa kwenye klabu nyingine. Ukitazama kwenye eneo la kushambulia, nyinyi ndio ambao mna wachezaji wale top quality kwa maana ya wazawa. Kuna Lusajo, lakini pia mna Waziri. Pengine malengo makubwa ni nini? Kwa sababu mmefanya usajili mkubwa, pia malengo lazima yatakuwa ni makubwa.
Ya, huu ni msimu wetu wa tano wa kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tumejifunza kila mwaka, tumeona msimu uliopita jinsi ambavyo ligi ilikuwa ngumu ngumu. Kwa hiyo tulisema msimu huu tusifanye mchezo, tuingie sokoni kuangalia wachezaji ambao wanaweza kaleta kitu kikubwa kwenye timu yetu. Kwa hiyo tulifanya hivi kwa lengo la kuwalizisha wana Dodoma, kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri, na malengo yetu ni kwenda kucheza top 4. Ndio maana tumeangalia wachezaji ambao bora kabisa kwenye kila eneo, kuanzia nyuma upande wa goalkeeping, upande wa mabeki, lakini pia washambuliaji ambao ni bora kwa ligi yetu ya Tanzania, hasa kwa wale wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, ukiangalia Lusajo, ukiangalia Waziri Junior. Kwa hiyo malengo yetu zaidi ni kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri na kuwa ya mfano na inaendana na ubora ama ukubwa wa ligi yetu ya Tanzania.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.